Fabrizio Romano. Ukizungumzia waandishi wakubwa duniani wanaofanya vizuri katika taarifa sahihi za usajili, hauwezi kuliweka kando jina la Kiitaliano Fabrizio Romano. Hii leo tutaangazia japo kwa ufupi historia na machache unayopaswa kuyafahamu juu ya Fabrizio Romano maarufu kama Mr. Here We Go. Fabrizio Romano ni mwandishi wa taarifa za michezo kutokea nchini Italia mwenye ushawishi mkubwa duniani kwenye karne hii ya 21 na chanzo kikubwa cha uhakika wa taarifa kubwa za michezo ulimwenguni kote. Fabrizio Romano alizaliwa huko Napoli, Italia, Februari 21 mwaka 1993 na baadaye kuhamia katika jiji la Milan kwa ajili ya masomo ya ngazi ya juu. Fabrizio alianza kuandika na kujihusisha na taarifa za michezo katika soko la usajili mnamo mwaka 2009 akiandika katika mtandao wa Niche. Fabrizio alianza kujipatia umaarufu mwaka 2011 pale alipopokea simu kutoka kwa wakala mmoja kutokea Uhispania aliyempenyezea taarifa nyeti juu ya usajili wa kinda Mauro Icardi aliyekuwa akichezea katika timu ya vijana ya FC Barcelona. Katika mwaka huo, Fabrizio alichapisha taarifa kuwa Mauro Icardi anaondoka FC Barcelona na kuelekea Sampdoria ya Italia, jambo ambalo halikutegemewa kabisa. Mnamo mwaka 2013 yule agent alimpa taarifa kuwa Mauro Icardi anaelekea Sampdoria, akampigia tena Fabrizio na kumwambia kuwa Mauro anaelekea Inter Milan. Fabrizio aliandika hii taarifa katika peji ya mashabiki wa International Milan, na baada ya miezi 6 kupita, kweli kijana Icardi akatambulishwa kama mchezaji mpya wa Inter Milan. Taarifa hii ilikuja kumpa umaarufu mkubwa sana kama chanzo cha uhakika cha usajili za Italia. Fabrizio alihama katika jiji la Napoli na kuelekea Milan, huku alianza kufanya kazi na kituo kikubwa cha habari cha Sky Sports ya Italia chini ya mkongwe Gianluca Di Marzio, mtu ambaye alisaidia sana kunyoosha njia yake, kwani Di Marzio alishakuwa na wafuasi wengi kabla ya ujio wa Fabrizio. Di Marzio akamsaidia kijana kumuunganisha na vyanzo vyake vya habari na kumpitisha katika machimbo yote ya udaku wa michezo. Hii ikamsaidia sana Fabrizio na kuanza kufahamika na kupata undani wa taarifa hasa timu kubwa duniani kote na sio Italia kama alivyokuwa akifanya hapo awali. Mafanikio ya Fabrizio Romano yalikuwa makubwa na kutambulika dunia nzima mwaka 2020 pale alipochapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii taarifa iliyomuhusu nyota Mreno Bruno Fernandes kujiunga na mashetani wekundu Manchester United. Japokuwa hii taarifa wengi walikuwa wakiifahamu, lakini bado ilikuwa haieleweki kama ni kweli Bruno atajiunga na United au la. Sasa pale Fabrizio alivyoposti Bruno Fernandes to United here we go, alipata mafuriko ya komenti za furaha kutoka kwa mashabiki wa Manchester United na kweli Bruno akajiunga na United. Fabrizio anasema amegundua kwamba watu wanapenda taarifa za ukweli na sio za haraka, na ni bora kuchelewa kutoa taarifa kuliko kuwahi alafu taarifa yenyewe iwe ya uongo, kwani haina maana yoyote kuwahi kutoa taarifa ikiwa taarifa hiyo haina ukweli wowote ule. Fabrizio ni kinara wa waandishi wa michezo ulimwenguni mwenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii. Usajili mwingine uliompatia mashabiki lukuki ni Cristiano Ronaldo kurejea Manchester United katika msimu wa 2021. Hii ilikuwa ni Agasti 27. Ronaldo kurejea United, hii taarifa kubwa ya muda wote katika michezo kuwahi kufuatiliwa na watu wengi katika mtandao wa Twitter. Katika mtandao wa Twitter ama X, Fabrizio Romano anaishikilia rekodi ya kuwa mtu wa pili peji yake kufuatiliwa sana na watu wengi, akifuatiliwa na watu bilioni 4. Hivi karibuni Elon Musk, mkurugenzi wa mtandao wa Twitter, alitoboa siri na kusema kwamba huwa anamlipa Fabrizio Romano zaidi ya milioni 217 za Kitanzania kwa kila mwezi. Kingine usichokijua ni kwamba wakati wanasayansi wanashauri mtu kulala kwa saa zisizopungua 8 kwa siku, Fabrizio Romano hutumia saa 5 pekee kulala, huku akipokea simu zaidi ya 50 kwa kila siku.
Na kujibu maelfu ya jumbe pamoja na kuhakikisha kwamba anaposti kila muda taarifa za usajili. Na usichokijua ni kwamba Fabrizio ni shabiki mkubwa wa Watford ya England, huku Italia akiishabikia timu ya Napoli, mji aliyotokea. Fabrizio Romano ameshinda pia tuzo ya mwandishi bora wa michezo ya Globe Soccer Awards Novemba mwaka 2022, tuzo ambayo ilikabidhiwa na rais wa soka wa Cameroon Samuel Eto'o. La mwisho kabisa, Fabrizio Romano anasema watu hawampendi yeye kwa sababu hata anapoposti picha zake kwenye mitandao ya kijamii, watu badala ya kukomenti kuhusu picha aliyoposti, badala yake watauliza nani amekwenda wapi, na wengine watamkosoa kwa kushindwa kuweka taarifa za usajili na kujiposti yeye mwenyewe. Huyu ndiye Mr. Here We Go, na haya ni machache yanayomuhusu, na mimi ni Steve Champion